Amekuwa yakishinda yeye.
Mambo amekuwa mabaya zaidi kwa upande wa Young Africans mara baada ya kushuka dimbani wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Chamazi Complex. Na Yanga wamecheza kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Tabora United, kitu ambacho hakijatokea kwa muda mrefu kwa upande wa Young Africans. Imekuwa ni surprise pia kwa mashabiki kwa hiki ambacho kimetokea hadi hivi sasa, lakini mambo yamekuwa tofauti, hali mbaya kwa Yanga ambayo jana walishuhudia Simba wakiwa na ushindi mbele ya KMC mabao 4-0 na Simba kakaa kileleni pale, na Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Yanga, aliweka wazi na kusema sababu ya wao kushinda leo imeweza kuongezeka, maana walikuwa wanahitaji kuweza kurejea kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu soka Tanzania bara ambako Simba alikuwa ameweza kuwashusha. Lakini kwa upande huo Young Africans wanasalia katika nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na pointi zao 24 huku Simba akiwa kileleni akiwa na pointi zake 25. Mambo yamekuwa mabaya kwa upande wa Young Africans, kila mmoja amekuwa na surprise kwa performance ambayo amekuwa nayo leo, lakini kubwa zaidi pia Yanga waliwakosa Ibrahim Bacca, lakini pamoja na Dickson Job, big defender. Tunafahamu Bacca alikuwa na red card alipata mbele ya Azam FC, lakini Dickson Job ana kadi tatu, na hivyo watu wengi wanahisi kwamba kukosekana kwa hao walinzi kwa kiasi kikubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri huenda pia ni sababu ya Young Africans kuweza kupoteza mchezo, lakini wengine wanazungumza sio sababu, kwa sababu performance kwa ujumla haikuwa nzuri kwa upande wa Yanga na mambo yameenda vibaya kwa upande wao. Bao la kwake Clement Mzize limetosha kuwafanya Tabora United kuondoka bila clean sheet dakika za jioni kabisa za mchezo. Mambo yamekuwa mabaya hivyo kwa Young Africans hadi sasa wamepoteza michezo miwili kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kudondosha alama 6 hadi hivi sasa, huku Simba wakidondosha alama 5 tu kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Umeutazama mchezo, tujuze shida ya Young Africans ilikuwa wapi kwa upande wako, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.